Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Paula, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba yani inauma kwa kweli, mtoto mdogo ana mambo ya kikubwa. Huyu ni Karima Story huyu. Kwamba anaumia Umeona mtoto mdogo ana mambo ya kikubwa.
Kwamba naye Karima Story ameumia. Kama mtoto mdogo mambo ya kikubwa.
Kwa sasa kwamba mdogo kwani hajui mambo ya ni mambo ya kitandani huyu. Kwa sasa kwamba huyo mtoto anaweza kujiua kwa sababu ya ujinga wa Wasafi. It's too much. Future mtoto inaharibika like kwamba future mtoto inaharibika like that. So sad. Bora wangempelekaga Ulaya tu kama yule mkubwa wake. Anasema Majani, nishakwambiaga peleka mtoto wako huyu Ulaya. Hapa Bongo atamwharibu, si mahala salama kabisa. Ona sasa hii aibu. Kwa hiyo aishakamwambia Majani kwamba peleka mtoto wako Ulaya.
Ashamshauri.
Peleka mtoto wako Ulaya.
Inaonekana ni watu wa karibu na Majani.
Eti hapa anasema eti watamfanya mtoto ajinyonge kwa sababu ya Wasafi.
Watu wana hasa najinyonga kwa sababu ya nini yani?
Eti labda kuongelewa.
Okay, of course unaweza kumwandaa baba akachanganyikiwa yani mimi kwa sababu napata kesi.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema kweli hata mimi naona kabisa Paula kwamba Paula ataharibika mapema. Kwa sababu kwamba pole dada Mange itabidi tuzoe tu kwamba pole dada Mange itabidi tuzoe tu. Paula nao ana miaka 21, sio mtoto huyo. Kwanza kaanza anasema kwamba kaanza kutoka na wanaume muda sana. Jamani, okay. Hapa naona watu wamekuja kuandika andika, lakini Mange Kimambi hapa akasema kwamba hapana bwana, huyu mtoto ni miaka 19 sio miaka 21. Kwa sasa kwamba au ndio maana hata Majizo naye jamani. Huyu mwingine anasema kwamba chama cha wasoma comment jamani, tufahamiana hapa. Kwa sasa kwamba mimi nahisi makosa sio ya Paula. Paula yuko Zanzibar na mama yake. Hizo video ni za muda, hata ukiangalia unaona kabisa ni za muda. Rayvanny amefanya hivyo ili atembee na kiki ya Harmonize. I'm sure mpaka sasa Paula amekasirika sana na ndio maana Rayvanny amefuta. Kwamba tusimlaumu mtoto wala inabidi tumlaumu aliyeiposti. Sasa Rayvanny ameposti hizi video?
Kwamba nesi zimetolewa kwa
Hapana, hizi video zimetolewa na, yani waliozileta ni wadaku. Sasa sijui zimetoka wapi, lakini inavyoonekana maana yake hata Rayvanny ndo labda kaziachia.
watu, yani wanadai kwamba Rayvanny aliposti
Zile video.
akafuta aliposti picha na video Insta story, kwa maana yake watu wakapita nazo mapema.
Okay. Okay, mimi nimeona picha ndo walifuta.
Kwa maana yake vyote alikuwa ameposti kule nini mahaba kuonyesha ile mahaba ikabidi ziondolewe chap.
Kumbe na video alikuwa ameposti Insta story. Lakini akaka point ka kwamba yule mtoto yuko Zanzibar, amefikaje kwa Rayvanny?
Maana yake zina siku sasa.
Hizo siku
Sasa mambo hatujui sisi kwa kweli, yani hapo wataongea, ataongea mtoto kwa sababu
watakuja wafanye interview. Watakalia, watasafisha anga.
Rayvanny kuongea kwa kufanya interview sababu unajua wale Wasafi wanakuwa na special, yani kufanya interview vyo wale wale special sana wale, sio leo, yani wale kwa mpangilio fulani.
Hawezi.
Ndio unakuta unafanya interview anaongea hivyo, haya of course kwa hivi na hivi, lakini labda Paula anaweza kumtafuta akaongea naye.
Huyu hapa anasema kwamba sisi tupo tu wazee wa connection. Kwa sababu kwamba mwenyewe nimeona aibu kumalizia zile video. Huyu mtoto bado ni mdogo sana, anajaribia sana sifa yake. Kwa sababu kwamba hata kama kuna kazi inafanyika au kiki, ila ile video imetoa matumaini kwa kila mja humu Insta, ila video imemshushia thamani sana huyu binti. Kwamba hata kama ni kiki kuna video inafanyika, lakini zile video zimeenda too much.
Inaonekana wako very romantic.
Kimahaba.
Yani wako
Afika toto si ndio kalikuwa kana kisikisi sana Rayvanny.
mchike kana mkisi nini, mara mambo ya dadi vitu kama vile. Kwa tufanyeje ndugu yangu? Watu na wapenzi wao mjini. Hata kama ni video watu wasema, lakini mtoto kalegea sana. Hata kama sawa ni video sawa, lakini mbona umejiachia hivyo?
Nyuma kamera ilikuwaje?
Ilikuwaje baada ya hapo? Hatari sana jamani, sisi hatujui haya mambo ni mazito sana of course. Acha tuone.
Mwingine anasema kwamba dada Mange mwache bwana, mama na watoto wote wamesoma hesabu, kwa hiyo leo wameamua kubalance equation. Ndio maana mama yupo kwa Konde Boy na mama yupo kwa kwamba na mtoto yupo kwa Rayvanny. Anasema kwamba hii tutajua wale ambao ni wana mahesabu.
Kwa sababu kwamba Paula ana miaka mingapi jamani? 19 au sio? Kwa sababu kwamba tusaidie kuchamba na yule mke mwenzie alizidi kujiaminisha sana.
Nani Fahyvanny?
Rayvanny.
Da jamani, sasa katoto kametulia.
Kwa namwambia Mange Kimambi eti tusaidie kuchamba.
Asaidie kumchamba.
Mwingine anasema kwamba baba mtu Harmonize mahali milioni 500 kama anataka Rayvanny. Kwamba eti wanaanza kumwambia eti baba mtu ambaye ni Harmonize amwambie Rayvanny kwamba mahali ni milioni 500 kama anamtaka mtoto.
Kama nilizolipa Wasafi, leta hizo hela.
Sasa kwamba na shule sijui kaacha, maana ninachojua wanafunzi wote wapo shule nao. Si alikuwa anasoma advance, what happened? Rayvanny ni mshenzi sana. Basi tu kametimiza miaka 18, ila I wish kangekuwa miaka 17 au 16, yule mshenzi akakaa Segerea kidogo. Nonsense kabisa. Na wewe Kajala, hebu achana na kubeba vitoto vya wenzio. Kina Zuu. Alafu mwanao anachukuliwa video huku na Rayvanny, kitu ambacho sio kizuri.
Kama yuko busy na Zoo, anachukuliwa na Rayvanny.
Alafu mwanae
Yupo Zanzibar kule. Kwa mimi naamini sivyo watu wenye namba ya Paula, Kajala, Harmonize, P-Funk Majani walishawapigia sana.
sumbua sana.
Watu elewi. Vipi uko wapi? So mimi nipo Zanzibar. Na inayo video ya kitambo.
Ilikuwaje ukatoa?
Ilikuwaje sababu si wimbo ule wa nanili wa ule kwa na I love you, nilikuwa nataka niwe mimi lakini tukaipiga chini. Nyinyi mjue mjiongezi. Sisi hatujui jamani, labda ni video.
Sasa mbona kuna mbusu busu?
Mbona unajiachia? Sasa video si lazima ujiachie. Na nyie nao. Kwa akiwaambia tu hivyo si video, watu story itakuwa imekata. Yaani akiwaambia tu ni hivyo kwamba amevujisha vipande vya video yetu ambayo yani ile tunasema tulikuwa tunajiandaa kwenda kushuti kwa vipande vidogo vidogo kama hivyo ndo ameweza kuposti. Kwa hiyo msichukulie manani sana. Mbona atawazima midomo watu watanyamaza, wataacha kumuongelea.
Upo mwingine akaja akasema kwamba eti anatakiwa kuwa na vitoto vyenzake ndio atoke nayo kimapenzi. Da, anasema kwamba huyu hana udogo wowote, amependa mwenyewe, hata high school bado hajamaliza, kashatoka na Rayvanny. Mambo gani haya eh?
Maisha ya ustani hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Majani mwenyewe ameshakata moto kwa huyu mtoto, hawezi kuongea chochote. Usikute Kajala akaja juu na kumwambia huyu mtoto sio wako. Majani bora tu akaushe hivi hivi, yakubali yaishe yapite.
Acha liende.
Unajua zile.
Kweli. Kwa asija kazua mengine, mtoto akaambiwa sio wako.
Bwana, Unamwingilia nini mtoto sio wako? Na mama sasa hivi wa mama hawachelewi.
Wewe hata sio baba. Kabadilika dakika zero sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.